Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo ni kipindi cha usajili, dirisha dogo la usajili hili hapa, na tayari zimesalia takribani siku 13 kuelekea kufungwa kwa dirisha hilo. Hapa nazungumzia itakuwa Januari 15 ambapo utakwenda kushuhudia hilo likiweza kufanyika katika hapa nazungumzia shirikisho la soka barani hapa nazungumzia shirikisho la soka Tanzania likiweza kufanya hivyo. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na usajili wa klabu ya soka Young Africans ambao kwa sasa unalindima, umeweza kushika kasi kweli kweli, ukiambiwa kwamba Young Africans wanakwenda kufanya kufuru katika kikosi chao. Unaelezwa kwamba wale ambao walitarajia kuweza kuona Yanga hii tayari GSM anakuambia kwamba wanakwenda kushusha vyuma na wameanza na nani, utakwenda kujua hapa hapa. Ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote ambayo yanajiri kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana Yanga, unafahamu ya kwamba hawajakuwa na wakati mzuri kwenye kipindi cha kocha Miguel Gamondi, lakini baada ya ujio wa kocha Sead Ramovic, Yanga kama vile wameweza kufufuka na wamekuja na kasi na nguvu kweli kweli, wakiweza kumaliza hapa nazungumzia mwaka kwa kuweza kugawa kipigo cha bao 5-0 mbele ya Fountain Gate. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia Yanga mpya ya mwaka mpya ambayo ina majembe mapya ambao tayari wameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lakini taarifa ambayo niko nayo hapa inaelezwa kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya rais, hapa nazungumzia Engineer Hersi, umetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanikisha sajili ambazo kocha hapa nazungumzia Sead Ramovic ameweza kuziomba ndani ya kikosi chake, lakini pia na hata engineer katika hesabu zake ameona kabisa kuna watu ambao wanafaa kujumuika katika safari ya Young Africans katika kutetea, hapa nazungumzia kutinga katika nafasi ya, hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa inaelezwa Young Africans imetenga fedha za kutosha kwa ajili ya kufanikisha usajili wa kiungo wa klabu ya Azam FC, hapa nazungumzia Feisal Salum ama Fei Toto, ili ajiunge na timu yao. Hapa nazungumzia Young Africans, ambapo mbali na Fei Toto, klabu ya Young Africans inaangalia uwezekano wa kumsajili Jonathan Ikangalombo, moja kati ya sajili kutoka kule hapa nazungumzia si kwingine bali ni DRC ya Congo, katika harakati zao za kujiimarisha na kurudisha heshima ya klabu yao ile ambayo iliyokuwa msimu ule uliopita. Hapa nazungumzia Fei Toto kinara wa assist katika ligi kuu, ambapo mpaka sasa ana assist 15 ukilinganisha na msimu uliopita alikuwa akiongoza kimagoli, lakini sasa hivi ni mwendo wa assist ambazo yuko nazo. Hata hivyo mkataba wa mchezaji huyo ndani ya Azam FC unamalizika mwisho wa msimu. Mbali pia inaelezwa kwamba ukiachana na hilo, lakini Young Africans wao wametenga pesa ya kuweza kumpata Faisal katika kitengo hicho mapema kabisa, ambapo waweze kumpata katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili, ambapo afisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Young Africans yeye aliwahi kunukuliwa akisema ya kwamba kama ni issue ya Fei Toto pamoja na Gibril Sillah kutamani kurudi ndani ya kikosi cha Young Africans na Sillah kujiunga na Young Africans, basi wenyewe sakata hilo wameshaweza kulifikisha kwa tajiri.
Hapo nazungumzia GSM kwamba hashindwi kitu, namna ambavyo yeye anaamini ni kweli kwamba wanahitaji kuweza kupata huduma ya hao nyota. Lakini hapa nazungumzia na nukuu kile ambacho alisema kwamba ni kweli hawa wachezaji wawili wapo kwenye harakati zetu na wenyewe wameonyesha kwamba wanahitaji kuweza kujiunga na kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Mkataba ambao upo wa Fei Toto ule ni mkataba ambao kwetu ni suala la kuweka fedha mezani ili kumchukua. Unaona bana, aliweza kuzungumza hapa, anazungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans. Pia kuna wachezaji wengine wapya ambao wanawafuatilia sokoni kulingana na mapendekezo ya benchi la ufundi kwa ajili ya kuwasajili na kuimarisha kikosi chao. Hapa anazungumzia watu kama kina Lami Kilawi ambao walikuwa wakiweza kutajwa ambao walikuwa wanahitajika ndani ya kikosi hicho. Pia ameweza kusema bado wapo katika mchakato. Alisema uongozi wa klabu hiyo utawasilisha ofa yao kwa Azam kuangalia uwezekano wa kumchukua kiungo huyo wa timu ya taifa ya Taifa Stars na Zanzibar. Kuhusu sakata hilo la Fei Toto, unaelezwa kwamba mapema kabisa wanahakikisha waweze kupata saini ya nyota huyo ili waweze kujiweka vizuri kabisa, ambapo taarifa ikieleza hivyo. Lakini taarifa nyingine kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii ya Fei Toto inaelezwa kwamba mapema kabisa klabu ya soka ya Young Africans wamepanga kuweza kumrejesha kwenye viunga vyake vya Twiga na Jangwani. Inaelezwa klabu ya Yanga wameanza rasmi mazungumzo na Azam kuhusu usajili wa kiungo wakati wa Azam Faisal Salim. Taarifa zinaeleza kuwa Faisal ni kipaumbele cha juu kwa kocha mkuu. Hapa anazungumzia Sead Ramovic ambaye anataka kumjumuisha kwenye kikosi chake dirisha hili la usajili la Januari, ambapo Young Africans wako tayari kutoa ofa za dola za Kimarekani 200,000 na 30,000 ili kuhakikisha wanampata nyota huyo ambaye anakipiga pale katika klabu ya Azam FC. Maamuzi sasa yapo mikononi mwa Azam FC na Faisal mwenyewe kuhusu hatima ya uhamisho huu wa hadhi ya juu ambao unatarajiwa kwenda kufanyika ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga ikumbuke kwamba wanashiriki katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivyo basi kuwa na Fei Toto ni faida kwao kwa sababu Fei Toto unafahamu kwamba kiwango chake kila mmoja anakitambua. Fei Toto wa miaka minne nyuma si Fei Toto huyu. Hata Fei Toto ambaye aliondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans sio Fei Toto huyu wa Azam. Kwa hiyo thamani imepanda kweli kweli, na kwa sasa ukitaja wachezaji ambao wanalipwa mkwanja mrefu katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, huwezi acha kulitaja jina la Fei Toto kutokana na ule ubora ambao yuko nao. Mpaka sasa amekuwa akiomba aongezewe mshahara wake uweze kufikia milioni 33, ambapo pia huenda ukamfanya kuwa kinara wa wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu Tanzania. Lakini ukiingia kwenye orodha ya wachezaji wazao wa Tanzania, Fei Toto ndo anashika nambari 1. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Fei Toto kwa sasa ni dhahabu ambayo kila mmoja anahitaji kuwa nayo. Lakini sambamba na hayo, taarifa hiyo nimekusogezea hapo. Weka maoni yako katika upande wa comment, niachie hapo, ila usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media, karibu kwa mwendelezo wa taarifa zingine ambazo zinakuja.